Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Relax. Ukiwa na Mafuta Card hakuna haja ya cash. Jaza mafuta, lipa baadaye.
Jipatie Mafuta Card leo uweze kujaza mafuta na utalipia baadaye. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii au piga simu nambari 0742 024 747 747. Mafuta Card, wese la uhakika.
Michuano ya kimataifa ndio jicho la Watanzania linatazama huko, michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine. Wadau wa michezo wanatupa macho huko kwa ajili ya kuona timu zao kwa namna gani zinaenda kuwawakilisha vyema. Tanzania tuna Yanga, tuna Geita Gold, tuna Simba, tuna Azam. Yanga na Simba wao kwa upande wa kimataifa, Azam na Geita Gold wao pia kimataifa. Lakini sasa Yanga na Simba wanaiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Azam pamoja na Geita Gold wao wanatuwakilisha katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tunataka tuzungumze kwa ujumla na Mali Mkondo hapa atuambie kwanza ushiriki wa klabu ya Simba katika michuano ambayo hii ambayo ya kirafiki walialikwa pale Sudan na timu ya El Hilal walikuwa Simba Asante Kotoko pamoja na El Hilal wenyewe. Lakini pia tutaangazia kwa ujumla namna ambavyo timu zetu zinaenda kutuwakilisha kwa mara nyingine tena. Naitwa Somba anakuambia Mafuta Card ni faida kwako wewe mnufaika wa Kopa Fasta. Kama bado hujajiunga na familia ya Kopa Fasta, nafasi bado zipo nyingi, anayesubiriwa ni wewe, kwa sababu endapo siku gari yako, bajaji ama pikipiki ikaisha mafuta, usiwe na stress wala mawazo ya kusema nitafanyaje, safari yangu itaendelea vipi. Usiwe na shaka, utapita katika vitu ambavyo vinatambulika na Kopa Fasta, unajaza wese, maisha yanaendelea, safari inaendelea. Karibu Mwalimu Mkondo.
Naam.
Gudi gudi.
Mambo mazuri.
Toa kiduku anasemaga show show.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Dula Mbabe anasema afile munu asigale munu.
Asigere munu. Hatujajua tu ya Mandonga.
Mandonga si mtu kazi, atapigwa mtu kama ngoma.
Au mtumbwi wa vibwengo.
Ukipanda mtumbwi wa vibwengo hujawahi kumvusha mtu salama. Yeye akwambia atapigwa mtu kama ngoma. Na siku hizi bwana mjomba, Mandonga jana ana mapambano kama mechi za ligi kuu bara kila wiki. Kigoma wapi?
Inamjenga, inamjenga.
Lakini kwenye ngumi unadhani sahihi?
Sijajua kanuni na taratibu za mchezo wa ngumi, lakini mimi ninavyojua kwamba anacheza katika raundi ambazo si nyingi. Anacheza raundi 6, 4, lakini inamjenga kwa sababu Mandonga unajua ni mtu ambaye ana kiu ya mafanikio.
Sawa, mafanikio utapata, lakini afya yako. Unasema raundi si nyingi, maandalizi yanakuwa ya muda mrefu. Mtu anaweza akajiandaa mwaka mzima kwa pambano hili moja.
Tutaitafutia siku yake hiyo. Tutaitafutia siku yake.
Tafuta siku yake.
Alafu nitakuja kukupa nondo za kutosha.
Sawa. Mwalimu Mkondo, Simba walipata matunda ya Simba Super Cup baada ya kualika El Hilal na TP Englebert Mazembe hapa, nao wakaitwa na El Hilal na wakaenda kwenye mchezo wa mwisho wamepoteza, lakini si mchezo wa kuangalia sana, yani matokeo ni michezo ambayo ya kuangalia fitness ya kikosi, wapi umekosea, wapi ujazie na vitu kadha kadha. Katika michezo kadhaa ambayo Simba amecheza pale El Hilal, wewe kwa ulichokitazama kipi ambacho Simba amekivuna?
Ya, cha kwanza wamekivuna ni maandalizi kuwaweka wachezaji wao fiti, kwa sababu unajua katika hizi wiki mbili ambazo ligi imesimama, kupisha timu ya taifa kucheza na mashindano ya CHAN, kama wachezaji wangekuwa katika hali fulani ya kubweteka, kama unavyojua wachezaji wa Tanzania wakipata hiyo nafasi huwa fitness inapotea na ule utayari wa kupambana huwa unapotea. Tatizo kubwa la wachezaji wa Kitanzania linakuwepo hapo. Kwa hiyo kuwa katika hali fulani ya kushindana tena katika mashindano ambayo wamecheza nje ya Tanzania na timu ambazo ni kubwa katika bara la Afrika, nikizungumzia Asante Kotoko ukiweka ukanda wa wafu kule West Africa ni moja ya klabu kubwa. Ukizungumzia Al Hilal katika ukanda wa CECAFA ni moja ya klabu kubwa. Kwa hiyo imewasaidia wachezaji kuendelea kuwa katika ile hali fulani ya utimamu wa mwili na kufikiria katika mchezo wa kupambana kwa lengo la kupata alama tatu, kitu ambacho Simba msimu uliopita hawakuwa nacho. Nadhani moja point ambayo iliwafelisha. Wakati Yanga wanapambana katika michezo ya kirafiki, Simba alikuwa anachukulia poa. Kwa hiyo sasa hivi umeona kuna faida hiyo. Lakini kingine ambacho kimewatengenezea hali fulani hivi ya kujiamini, kwa sababu kama unavyojua Simba katika Champions League ama ligi ya mabingwa wataanzia ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet. Kucheza katika uwanja wa Al Hilal wenye mashabiki wengi wanaojua kushangilia, wanaojua namna gani ya kuithamini timu yao Inapokuwa katika mapambano, ima pambano la kimataifa au pambano la kirafiki, imekutengenezea picha halisi ya kile Simba anaenda kukutana nacho katika nchi ya Malawi. Kwa sababu Malawi kwa vyovyote vile watakwenda uwanjani kuiangalia Simba ambayo imesumbua katika miaka mitano hapa. Nikizungumzia miaka mitano, Simba wameingia katika hatua ya makundi mara tatu. Sasa kwa vyovyote vile mashabiki wa Nyasa Big Bullet watajaa uwanjani kwenda kuiona hiyo Simba ambayo inasumbua kwenye ukanda wa CECAFA. Na miongoni mwao mashabiki na imani 60% watakuwa ni mashabiki wa Nyasa Big Bullet. Lazima wataipa nguvu timu yao. Kwa hiyo wachezaji, ile vibe ambayo walikuwa wakiipata katika mchezo dhidi ya Al Hilal sasa itakuwa imewajengea picha kamili kwamba okay, tunaweza tukacheza bila pressure. Pamoja na tumepoteza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hata kocha naye atakuwa ameshaona wachezaji gani ambao naweza nikawatumia tukiwa tuna pressure kutoka ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Imemsaidia kocha, imewasaidia wachezaji, imewasaidia hata wale ambao wanahusika nje ya kiufundi, hata kit manager naye imemsaidia.
Umezungumza swala la michezo ya kirafiki wakati wanacheza Yanga, Simba walikuwa wanachukulia poa. Hivi nikumbushe, kuna mchezo wowote wa Yanga chini ya kocha Nabi wa kimataifa, uwe wa kirafiki uwe wa michuano rasmi, Yanga wamepata matokeo chanya?
Hakuna zaidi ya kupata sare tu. Walidraw na Somalia.
Unadhani kuna uhitaji wa namna gani wa Mwalimu Nabi kufanyia marekebisho hiki kitu, kwa sababu wanaenda kwenye michuano ya kimataifa?
Tusichukulie kama ni mazoea, kwa sababu mpira Dauka, mpira upo katika hali fulani hivi. Mpira ni sehemu ya maisha yetu. Mpira unaweza kwa kuandama katika matokeo mabaya mpaka kila mtu akaona kwamba huyu hafai. Kwa hiyo hiyo rekodi ambayo kaiweka Nabi haimaanishi kwamba yeye ana bahati mbaya na michezo ya kimataifa. Imetokea tu kwa bahati mbaya. Lakini mimi bado naamini kwamba mipango na mikakati ya kocha Nabi ya kushinda kimataifa ipo, na anataka kudhihirisha hilo kwa sababu si kocha ambaye amekuja Yanga kwa bahati mbaya. Amekuja kutokana na CV yake kumbeba, na nina imani ndani ya CV yake inaonyesha namna gani ashawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa huko alipotoka. Na amedhihirisha hilo katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba kacheza michezo yote pasipo kufungwa. Kwa hiyo kudraw na Somalia, sijui kufungwa na Rivers United, kufungwa na kina Vipers, kufungwa na kina Zanaco ni kitu cha kawaida. Sasa anajiondoa vipi katika hili? Kujiondoa kwake ni lazima akiandae kikosi chake vizuri, awatengeneze wachezaji katika hali nzuri ya kisaikolojia, na hata kuanza na wale Zalani wa Sudani Kusini asiichukulie poa, kwa sababu huenda akaendeleza rekodi yake. Anatakiwa apambane kudhihirisha kwamba mimi ni kocha ambaye nina uwezo wa kupambana katika ligi ya ndani na michuano ya kimataifa. Sasa mashabiki wanachotakiwa kufanya ni kumpa ushirikiano kocha na timu yake. Achilia mbali hao mashabiki ambao hawakubaliani naye yeye kutokana na mitazamo ya Usimba na Uyanga. Yeye anachotakiwa ni kupata sapoti kutoka kwa wachezaji wake na mashabiki wake ili kumdhihirishia kwamba tuko pamoja na wewe, tunapokwenda tofauti tupo pamoja na wewe, tukiwa katika njia sahihi tupo pamoja na wewe.
Na tukiachana na swala zima la Yanga, tuje kwa upande wa Azam.
Azam wana faida kubwa sana. Na ukiangalia hapa Azam ni kama kacheza michezo miwili mpaka sasa hivi, Kacheza na wale Taifa ya Ng'ombe Zanzibar, akaja kacheza na kina Songa wa Atasola.
Altasola
Lakini Azam kwa vyovyote vile, Azam lengo lake ni kujiandaa na mchezo wa Septemba 6 dhidi ya Yanga. Kwa vyovyote vile, kwa sababu Azam katika hii hatua ya awali yeye hachezi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Anaanza kuingia kwenye mzunguko wa kwanza, timu pekee kutoka Tanzania.
timu pekee.
Faida zimepatikana vipi? Ni kutokana na ranking upande huo wa kwao. Sasa kwa Azam mimi sina shaka sana, kwa sababu ni ile hali fulani ambayo waliipata katika mchezo uliopita wa ligi kuu, walitoka sare 1-1 na Geita. Kwa hiyo kujiweka vizuri, kuwarudisha wachezaji katika hali fulani ya usharp na kupambana ndio imewasaidia kupitia hii michezo miwili. Kwa hiyo kimataifa Azam naomba tuiweke kiporo, tukianza katika ile mzunguko wa kwanza ule, tuizungumze Azam sasa watakuwa wamejiandaa vipi kwenda kukutana na huyu ambaye atakuja baadaye.
Ugeni wa Geita Gold kwenye michuano ya kimataifa.
Tunarudi pale pale, ugeni wao usiwe sababu ya kusemekana kwamba sisi tulikuwa ni wageni ama hawa walikuwa ni wageni. Geita sawa, wapo katika mashindano ya kimataifa, wanatakiwa kutudhihirishia utayari wao katika haya mashindano. Kocha Minziro na benchi lake la ufundi, usajili waliofanya sio mbaya, tumewaona katika michezo miwili ya ligi kuu, wamefungwa na Simba magoli 3-0, wakaja wakafungwa wakadraw na Azam goli 1-1.
Lakini katika kipindi hiki cha kujiandaa hapa, na imani atakuwa kuna kitu kakifanya katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama. Lakini sijajua programu ya benchi la ufundi la Geita ilikuwa inasema nini, kucheza michezo ya kirafiki ya aina gani? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari hakuna chochote ambacho kiliandikwa kuhusu Geita ama kuzungumzwa kuhusu Geita kama walicheza michezo ya kirafiki ama walijipanga kucheza michezo ya kirafiki. Na sijui kama kuna mtu yoyote anaifahamu Geita vizuri kama anavyofahamu kocha yeye mwenyewe na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo tunarudi pale tulipozungumza wazi kwamba usajili wa Saido na wachezaji wengine ambao wamezoea katika mashindano ya kimataifa huenda ulitumika katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama kuwajaza mawazo, kuwajaza morali baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana ni mashindano haya ni mageni kwao. Huenda wamechukua tu maamuzi yao kukaa ndani, kupeana semina, kupeana uwezo, kupeana morali wao kwa wao, jamani, tunakwenda katika haya mashindano, michezo ya kirafiki sawa tutacheza, lakini tuichukulie ligi kuu kama ni sehemu ya kwenda kwenye haya mashindano.
Mtazamaji wa Dar24 Media, sasa tunazungumza na afisa habari wa klabu ya Geita Gold, tupate maneno yake kuhusiana na kikosi chao, ushiriki wao wa ligi kuu soka Tanzania bara na mikakati yao kunako michuano ya kimataifa hasa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hemedi Kivuyo, uko live kupitia Dar24 Media. Wana Geita Gold wanakusikiliza muda huu, kwanza wakitaka kujua tathmini ya maendeleo ya kikosi chenu mpaka sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara ipoje?
Maendeleo yanakwenda vizuri, maendeleo yanakwenda vizuri kwa sababu dirisha la usajili ilikuwa tamati. Kulikuwa kuna maandalizi mawili, kwa sababu unapokuwa kwenye mashindano makubwa kama haya mengi, kuna maandalizi mawili. Mosi, kwa sababu ndio kwanza tunashiriki CAF, mambo yatakuwa mengi sana kwenye maandalizi ya nje ya uwanja, kwa maana ya lojistiki za usafiri kwa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Pili, kuwa na watu wenu kule ambao mtawapeleka awali. Tatu ni maandalizi ya ndani ya uwanja kwa maana ya technical bench na timu ya ufundi na wachezaji kuhakikisha wanajiandaa vyema. Kwa hiyo maandalizi ya pande zote mbili, maandalizi ya nje ya uwanja tunaendelea kuyakamilisha, timu nyingine tumeshakamilisha jana. Maandalizi ya ndani ya uwanja yanaendelea kufanyika na tumekuwa kidogo, benchi la ufundi wamepata ugumu kidogo kuangalia ni aina gani ya mechi ya kirafiki wacheze, kwa sababu kwanza ratiba ilikuwa inaonyesha baada ya ligi kuu kurejea, baada ya kusimama kwa muda huu mfupi kupisha mechi ya timu kwamba tutacheza na Kagera tukiwa nyumbani. Sasa ni vigumu mwalimu kuamua kucheza na aina gani ya mechi ya kirafiki kwa sababu bado hatujajua kama hiyo mechi ipo ama la, kwa sababu tutakuwa pia tumekaribia na kusafiri. Kwa hiyo ni vigumu mwamuzi kocha kusema anataka kwenye mechi labda na timu toka nje ambayo atatumia energy kubwa, pengine akapata injury. Kwa hiyo tumekuwa kidogo njia panda, lakini mamlaka na hapana shaka watatupa majibu. Wakitupa majibu tutajua sasa tufanye kwenye mechi ama tusubiri mechi ya ligi ndio tusafiri na vitu kama hivyo, lakini maandalizi mengine yanakwenda vizuri.
Pengine labda katika msimu huu Kivuyo, kuna kipi ambacho umekiona kimebadilika katika klabu ya Geita Gold ambacho unatamani mashabiki wa soka, wadau wa mpira wa miguu nchini Tanzania na wapenzi wa michezo waweze kufahamu kutoka Geita?
Of course kuna mabadiliko kwa sababu unapiga hatua moja kwenda mbele. Sasa tukisema tunapiga hatua tatu tena kurudi nyuma, tutakuwa tunarudi chini. Sisi tunakwenda mbele kwa sababu kwanza tunawashukuru wahisani wetu ambao wameendelea kujitokeza wakiongozwa na GGML, kampuni ya dhahabu madini. Wadhamini wanazidi kuongezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu performance ya timu nayo imepanda, timu inafanya vizuri. Isitoshe, sera mojawapo ya Geita ni kusajili ama kutoa ajira kwa wazawa, kusaidia nchi kutoa ajira. Lakini tumeona tuongeze nguvu za wachezaji wa nje kwa sababu ya umuhimu na ukubwa wa mashindano tuliopo. Kuna NBC Premier, kuna CAF, kuna Azam Federation na uwezo labda pia kuna mapinduzi. Kwa lazima tusajili watu ambao wamesheheni kuna kikosi kipana. Kwa hiyo kuna kitu kipya, kuna wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuwahi kuwaona, ni wa nje ya nchi. Kuna wachezaji ambao ni wa nje ya nchi sawa, lakini wameshacheza hapa Tanzania. Kuna wachezaji kutoka Asia. Kwa mantiki hiyo tuna vitu vipya sana. Tunakuja kuwafunza adabu Wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakidharau, na unajua huwezi kudharau, huwezi kuheshimika kabla hujadharaulika. Kama walishakudharau basi utaheshimika baadaye.
Huwezi kuheshimika kama hujadharaulika. Ni msemo ambao nitauchukua na nitautumia katika wakati ujao. Lakini pia tuambie swala zima la usajili wa Saido Ntibazonkiza lilichukua muda gani mpaka kuweza kufikia makubaliano ya kumsainisha kandarasi ya mwaka mmoja ya kuwatumikia Geita Gold?
Ilichukua muda kidogo, haikuchukua muda kwa sababu nyingine, ila ni kwa sababu ya makubaliano. Unajua mchezaji huyo ni mchezaji ambayo ana uzoefu wa kutosha, kacheza Europe, kawa tegemeo kwenye national team yake, kawa msaada mkubwa hapa katika timu ya aliyokuwa anaichezea Young African. Zaidi sana amekuwa ni mtu wa swala tano. Kwa hiyo ilikuwa ni mazungumzo ya pande zote mbili, kwa maana ya hikma, busara, kazi, biashara na kujituma. Na ndio maana tumekawia kidogo, lakini inshallah imefanikiwa na imekwenda barabara, imekwenda barabara. So
Kwa namna gani Saido anaenda kuwa msaada hasa katika kikosi kwa upande wa kitaifa hapa katika michuano ya nyumbani na kwa kimataifa kutokana na uzoefu wake kama ulivyosema?
hakuna ana doubt, hakuna mtu, hata wewe hapo na Shabani, hapana shaka, nafikiri hamna shaka yoyote na uwezo wa Saido, mtu ambaye alikuwa msaada mkubwa kwenye timu yake ya taifa, amecheza Europe kwa soka letu la Tanzania na Afrika Mashariki. Kiukweli hakuna ambaye ana doubt na huyo. Atakuwa ni msaada mkubwa kwa sababu ataenda kushirikiana na striker wengine wenzake kama Mpole, kama Lianga, na kama Lizio, kama mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo atakuwa msaada mkubwa kwa sababu yeye atakuwa na uzoefu pale, atakuwa katika mechi nyingi za kimataifa pale, amecheza nchi nyingi. Akija kuonana na wale wengine, hapana shaka mambo yatakuwa bamba.
Ameshawasili kambini.
Atawasili muda sio mrefu, muda sio mrefu na tutamkabidhi, tutawataarifu.
Na umemtaja hapa kuna mchezaji kutoka Asia. Huyu anaanza kuitumikia Geita Gold katika mchezo gani? Maanake tunamuona akiwa mazoezini.
Sonai Shonab ana umri wa miaka 22 tu. Kwa hiyo muda wote sasa, kwa sababu jana ndio tunamalizia malizia taratibu za usajili na uhamisho. Muda wote kuanzia sasa mtamuona, kwa sababu mambo yameenda vizuri.
Mimi nikushukuru kaka.
Bwana, nawashukuru sana, kila la heri.
Naam, asante sana Emedi Kivuyo, huyo ni afisa habari wa timu ya Geita Gold. Nimezungumza naye kuhusiana na tathmini ya kikosi, usajili aliofanya. Imani yangu umepata kitu kutoka kwake. Kwa ufupi tu turudi kwenye mchezo wa Septemba 3, Simba na Tasola. Tasola ambao wanasema kwamba wana wachezaji karibia 9 ambao hawapo katika timu yao, wapo katika timu ya taifa. Nilizungumza na Alex Song aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Cameroon, Barcelona, Arsenal na vilabu vingine barani Ulaya, ambaye kwa sasa ndio nahodha wa Tasola. Anasema haoni kama ni mchezo muhimu sana kwa sababu wana wachezaji kama 9 hapo katika timu ya taifa. Wanaenda kukumbana na Simba Septemba 3 katika mchezo wa kirafiki. Mchezo ulioisha walipoteza dhidi ya Azam FC.
Song katika maelezo aliyozungumza si mabaya sana, lakini anatakiwa auchukulie mchezo kwa uzuri wake na upana wake, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ukiangalia katika ukanda wa CECAFA kwa sasa hivi sina uhakika kwa 100%, lakini katika ranking ya vilabu na imani Simba ndo namba 1. Kama si namba 1 basi upo katika top 3. Djibouti katika timu zao za klabu sidhani kama wana timu ambayo hata ipo katika top 20.
Nadhani ligi yao yenyewe ina timu 10 nadhani.
Sidhani. Ligi yao bado niko chini sana, na hata kiwango cha ubora katika ile FIFA ranking inayotolewa bado Djibouti ipo katika nafasi za chini, ukianzia CECAFA, Afrika na dunia kwa ujumla. Sasa kusema wanaichukulia Simba ni timu ya kawaida ama mchezo ambao wanakwenda kucheza na Simba ni mchezo wa kawaida, hapo kidogo brother yetu amefeli. Kwa sababu timu ya Simba lengo lake ni kujiandaa na kupata uzoefu, kuwaweka sawa wachezaji wao kwa ajili ya ligi kuu, kuwaweka sawa wachezaji wao kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambapo watakwenda kucheza na Nyasa Big Bullet. Na kulikuwa kuna tetesi huenda wangecheza na Yanga, sasa sijui ilikuwa vipi. Kwa hiyo wao wanatakiwa kwanza kushukuru kucheza na Simba kwa sababu watapata experience zaidi. Lakini Simba vile vile wanatakiwa washukuru kucheza na mabwana, pamoja kwamba katika viwango vya ubora tumezungumza hapo katika hali ya fulani hivi ya chini, itawatengenezea mahusiano mazuri na wachezaji, itawatengenezea ule ufiti, utawatengenezea ushapu, utawatengenezea Utayari wa kwenda kupambana katika mchezo dhidi ya KMC. Baada ya hapo tutakwenda kucheza Malawi. Kwa hiyo ni mchezo mzuri na utakuwa ni mchezo utakaovutia hisia za wengi, kwa sababu watu wanataka kuona kwamba Kanute ikaa pale na Songwe inakuwaje. Mtu kama Enoch Inonga ikisimama na Solomon Kalou inakuwaje? Au kina Kapombe huku ama kina nani huyu Israel Patrick Mwenda, Kapama na wengineo. Na imani mbali na hao wachezaji wale unaowataja katika klabu ya Atasola, kuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa kupambana. Kwa hiyo tutakuwa tunategemea mchezo mzuri ambao utavutia hisia za walio wengi, na mimi nina imani kwamba hata Sola ikitokea wamepoteza huo mchezo, baada ya mchezo akihojiwa atasema kwamba kuna kitu tumejifunza kutoka kwa Simba, kwa sababu huyo Song katika mahojiano tuliyofanya kupitia wewe bwana mkubwa alikiri kwamba Simba ni klabu kubwa na ina wachezaji wazuri.
Naitwa Somba, Dar24 ni media kubwa na ina watu wazuri hasa wa kamera wakina Festo Rumwe. Bye bye.
Relax. Ukiwa na Mafuta Card hakuna haja ya kesh. Jaza mafuta, lipa baadaye.
Jipatie Mafuta Card leo uweze kujaza mafuta na utalipia baadaye. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii au piga simu nambari 0742024747 747. Mafuta Card, wese la uhakika. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.